Nabii Mustafa al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd. Amma baada kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema kipenzi chake sallallahu alayhi wasallam na ahli zake na maswahaba yake. Ana ismi Ali ibn Hamis, ataallamu fi madrasatu Siraj al-Munira.
Hakuna mwema usinya.
Uridu an aqra ilaykum at-tafsir al-Quran. Katika suratu Nisa aya 21 na 22 ina maelezo makubwa katika upande wa kutaka kuoa mtu sahihi pasina kumwasi Allah.
Pisha pisha. Pisha taka nipite.
Aya hizi zinaeleza na kutangaza kuwa ukitaka kuoa mtu unamuoa mtu sahihi, kwani zamani watu walikuwa wanaishi kama wanyama, walikuwa wanaoa watu hata mtu anakamridhisha, hata kama ni mama yako watu wanamuoa.
Taka nipite. Taka nipite.
Ndipo Allah akashusha aya hizi imadi kwenda kuwafahamisha katika watu katika upotofu waliokuwa. Aya hii inasema wala tankihu ma nakaha abaukum minan nisa illa ma kad salaf innahu kana fahishatan wa makatan wa sa'a sabila, wala msioe wake walio baba zenu isipokuwa kwa yale yaliyopita, yaliyopita vita sirejeshe tena. Bila shaka jambo hili ni ovu na ni chukizo na ni njia mbaya kabisa. Hurrimat alaykum ummahatukum, mmeharamishiwa kwa mama zenu, wa banatukum, na watoto wenu, wa akhwatukum, na dada zenu, wa ammatukum, na shanga zenu, wa khalatukum, na ndugu za baba zenu, wa banatul akhi, na watoto wa ndugu zenu wa kiume, wa banatul ukhti, na watoto wa dada zenu, wa ummahatukum allati ardhanakum, na mama zenu waliokunyonyesheni, wa akhwatukum min arridhaa, na dada zenu waliokunyonya, wa rabaibukum allati fi hujurikum, na watoto wenu wa kambo walio katika ulinzi wenu, min nisaikum allati dakhaltum bihinna, waliozaliwa na wake zenu mliowaingilia. Fa in lam takun dakhaltum bihinna, lakini kama nyinyi mjawaingilia, fala junaha alaykum, basi za wewe kuoa. Wa halailu abnaikum alladhina min aslabikum, na mmeharamishiwa kuoa watoto waliotoka katika miungu wenu. Wa antajmau baina ukhtaini illa ma kad salaf, na mmeharamishiwa kuoa watoto wawili, madada wawili katika familia moja, illa ma kad salaf, isipokuwa yale yaliyokwisha pita. Inna Allaha kana ghafuran rahima, hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kurehemu na mwenye msamaha. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi.
Ah, ngana master kisha. Oh, ngana mwalimu. Ngana mwalimu.
Kwa mwalimu wewe.
Oh. Halo.
Sawa.